Rais kwa kuona utendaji kazi wako na anayo matumaini makubwa ya utendaji wako. Ndiyo maana amekuamini na sisi tunakufahamu, tunaamini hautamwangusha. Ndugu viongozi wa Shirika la Posta Tanzania, nimemsikiliza kwa umakini Posta Master Mkuu na nimeelewa kuwa madhumuni ya kikao kazi hiki ni pamoja na kufanya tathmini ya taarifa ya utendaji kazi wa shirika na taarifa za utendaji kazi za wafanyakazi kwa mwaka 2021/22, kupata na kukubaliana malengo na kuandaa mpango kazi kwa mwaka mpya wa fedha, yani wa mwaka 2022/23, pamoja na kupitia mapendekezo ya mabadiliko ya nyaraka mbalimbali ndani ya shirika. Nikupongeze Posta Master Mkuu na mwenyekiti na management yako kwa kuona umuhimu wa kuanzisha utaratibu huu wa kukutana pamoja kama viongozi, kutathmini kwa pamoja utendaji kazi wenu wa mwaka uliopita, mafanikio yenu, changamoto zenu na kukubaliana malengo, mikakati na mikataba ya utendaji kwa ajili ya mwaka mpya wa fedha. Hakika utaratibu huu ni mzuri, hongereni sana na muendelee na utaratibu huu. Posta Master Mkuu na viongozi wa Shirika la Posta, imeelezwa kuwa pamoja na kufanya tathmini ya utendaji kazi, pia mtapata mafunzo ya uongozi governance, mafunzo ya uandaaji wa taarifa ya kinifu, yani analytical report, na namna ya uwasilishwaji, mafunzo ya maboresho ya mifumo ya ndani ya shirika, mafunzo ya viashiria hatarishi vya shirika na viwango vya ubora, mafunzo ya mwelekeo wa shirika kimfumo, yani Posta Kiganjani, ambayo yanaendana na mkakati wa kibiashara wa 8 wa shirika wa mwaka 2022/23 hadi 2025/26, wenye dhamira ya kuifanya posta ya kidijitali kwa biashara endelevu. Kwenye swala la kidijitali, niwapongeze ninyi nyote kwa jitihada kubwa mnazoendelea kufanya katika kuleta mageuzi ya kulifanya shirika kuwa la kidijitali. Shirika lenu sasa Watanzania wanaliona, hongereni sana. Ndugu Posta Master Mkuu na viongozi wa Shirika la Posta, yote uliyoeleza ni ya msingi na yapo kwenye mamlaka ya uwezo wenu. Bainisheni kinaga ubaga mipango na malengo mliyojiwekea pamoja na mpango wa utekelezaji wake, mkiweka bayana manufaa ambayo serikali, wananchi na shirika watayapata baada ya kutekeleza mpango huo wa mwaka 2022/23. Ndugu Posta Master Mkuu na viongozi wa Shirika la Posta, matarajio ya Ofisi ya Msajili wa Hazina kama msimamizi wa shirika hili ni kuona shirika linaboresha huduma ili kuongeza ufanisi, mapato, faida na kuleta gawio kwa serikali. Kwa mantiki ya kufikia azima hii, ninaamini kila mkoa, idara na kitengo vina mchango wake, na ndio maana mko hapa leo. Katika mkutano wenu huu unaoanza leo, nitapenda kila mmoja wenu kwa nafasi aliyopewa atafakari na kujiuliza maswali mawili muhimu. La kwanza, kwa nini uwe wewe kwenye nafasi hiyo ulionayo na asiwe mtu mwingine, tukizingatia kwamba tuna Watanzania wapatao karibu 60,000, milioni 60 samahani. Pili, ukistaafu au ukitoka, Nafasi hiyo ulionayo, wananchi, wadau na serikali watakukumbuka kwa yapi uliyoyafanya au historia yako itaishia hapo? Bila shaka majibu ya tafakuri hii ya maswali haya na hata stahiki za kuchukua vitapatikana kupitia mafunzo mbalimbali na kikao mtakachokaa. Ndugu Posta Master na viongozi wa shirika la Posta, Ofisi ya Msajili wa Hazina kwa upande wake itaendelea kutoa ushirikiano na uwezeshaji katika utekelezaji wa malengo mbalimbali yanayopaswa kutekelezwa na shirika yaliyopo kwenye mpango mkakati wa 8 wa kibiashara wa shirika. Nazifahamu changamoto mbili kubwa mlizonazo za maombi ya mtaji wa shilingi bilioni 20.9 na maombi ya msamaha wa malimbikizo ya kodi za muda mrefu zipatazo shilingi bilioni 26. Kupitia mkutano naomba niwahakikishie kuwa Ofisi ya Msajili wa Hazina kwa kushirikiana na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari tumezibeba changamoto hizi, ambapo mbali na kuwasilisha maandiko haya Wizara ya Fedha na Mipango, tutaendelea na ufuatiliaji na tuna imani kuwa changamoto zote hizi zitafanyiwa kazi. Ndugu Posta Master Mkuu na viongozi wa shirika la Posta, baada ya kuyasema haya, naomba niwashukuru tena kwa mara nyingine kwa kunialika kuja kuzungumza nanyi na kuwafungulia kikao kazi chenu. Niwatakie heri, baraka na mafanikio katika kikao kazi hiki. Mungu awasaidie kiwe chenye manufaa na tija. Naomba pia niwakumbushe msisahau kushiriki zoezi la sensa ifikapo tarehe 23 Agosti 2022. Na sasa natamka kuwa kikao kazi cha viongozi wa shirika la Posta Tanzania Extended Management kwa mwaka 2022-23 kimefunguliwa rasmi.